Nataka kutuma ujumbe kupitia kwa mtandao. Kanisa lazima liamke. Kanisa limetekwa nyara kutoka kwa mabishop ambao wako juu. Sauti ya kanisa imedidimia. Sauti ya wanasayansi imeenda juu katika nchi ya Kenya. Nataka ujumbe huu umfikie kila bishop ya kwamba kanisa iinuke. Najua wengi walikula hongo, wakakula pesa, na ndio maanake sauti zao kama mabishop zilizimwa. Huu ni wakati wa kuinuka, sauti ya Kristo isikike. Viongozi ambao wanatuongoza wamekosa njia kwa sababu yetu kanisa, si kwa ajili yao. Wamekosa watu wa kuwaelekeza. Kanisa lazima liamke. Natangaza kupitia kwa mtandao huu, kama kanisa halitainuka, msilaumu serikali ya Kenya. Sauti lazima ya kanisa isikike. Tuache kuchukua hongo, tuache kuchukua na kuchukua wanasiasa kuwaweka kanisani na kutuweka kwa mfuko. Sisi tuinue sauti zetu zisikike, tuwe na umoja kama kanisa, na naamini ya kwamba korona katika nchi ya Kenya itaondoka wakati sauti zetu zitainuka.
Amina.
Ni lazima tuinuke, ni lazima tuseme, na ni lazima president wetu ajue ya kwamba kuna watu wa Mungu wanaonena. Kuna watu wa Mungu ambao wamebaki katika nchi hii, wanazungumza, wanabeba uponyaji wa Kristo.
Yes.
Korona hazijaingia katika makanisa, iko katika viongozi kule juu, wamekaidi kazi ya Mungu, wamekaidi sauti ya Mungu. Hivyo basi natuma ujumbe huu uwafikie wote pamoja na president. Tunakupenda sana president, lakini sikiza kanisa, wacha kusikiza wanasayansi. Sikiza kanisa linasema nini. Viongozi wengi walikuwa wanaelekezwa na manabii, si wanasayansi. Sikiza kanisa linasemaje, na ninakuahidi ya kwamba ukisikiza kanisa, nchi ya Kenya tutakuwa corona free, tutaenda 0.0. Hiyo ndio unabii na kutolea leo.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina.